Anastahili kupewa heshima. Lakaposa tanes. Repetenika. Jiachie tu mbele za Mungu. Mungu ni mwema. Haijalishi unapita mahali gani.
Yesu astahili heshima na
Cheka.
Yesu
Haleluya. Asante Bwana wa Bwana. Asante Alfa na Omega. Asante Mfalme wa Wafalme. Anastahili heshima na utukufu. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mkono wa baraka wote tusalimiane. Hebu mpe jirani yako mkono hapo. Mpe jirani yako mkono. Mwambie karibu kwenye uwepo wa Bwana. Mwambie karibu kwenye ibada. Pita pita, msalimie mwenzako.
Kwa mkono wa baraka tusalimiane wote tuseme.
Mwambie nasikia raha. Nasikia raha. Nasikia raha kukaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Hebu kae kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda kukaa nyumbani mwa Bwana. Tunamshukuru Mungu tena leo kwamba tunaendelea na semina yetu Mission Revival ambayo iko hapa Ngulelo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba alikuwa pamoja nasi kwa wiki zima hili. Tangu Jumatano tulianza mahali hapa na tumemwona Mungu, na watu wengi walikuwa wakitufuatilia kwenye YouTube, kwenye Facebook na wamepata mambo mazuri. Bwana asifiwe. Shalom Fire Online TV tunapatikana huko. Bwana asifiwe. Ili ni kanisa la hewani, linatua popote pale. Bwana asifiwe. Tulikuwa Kimnyaki kwa mchungaji Kaondo. Kwa kweli ilikuwa ni shangwe kubwa sana kule. Alikaribisha na makanisa mengine, tukawa na muda mzuri mpaka tulikuwa tunacheza vumbi, tunaona kama ni burudani tu. Na tulipotoka hapo tukaelekea huko Kikatiti. Bwana asifiwe. Nako tukamwona Mungu, tukaacha wachawi wanaendelea kufa huko. Na sasa tulienda wapi tena kwingine? Ndio tumekuja hapa. Haleluya. Tulirudi kambini tena, tumekuja tena hapa. Bwana asifiwe. Tukitoka hapa tunaelekea Intel. Intel huko chini huko Damponi huko. Bwana asifiwe. Nako siku 5. Tukitoka huko tunarudi Huyu ni mwenyekiti wa manispaa, lakini katibu wako mkuu katuita kule Dongo Beach. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tarehe 5 tutakuwa Dongo Beach huko, Mbulu huko, tunazama huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo letu injili iende mbele. Bwana asifiwe. Mungu hakutuita kukaa mahali pamoja, alitupa tuende huku na kule tukaihubiri injili. Bwana asifiwe. Unachokifurahia hapa wengine hawakioni. Kanisa zuri namna hii, mkesha, unatakiwa watu wakeshe hapa. Kwaya ipige zoezi hapa, inakesha. Watu wakeshe wanaomba. Kila ukipita hapa taa inawaka. Mtalaumiwa siku moja. Watu wako maeneo. Kumbuka nilisali kanisa moja, ilikuwa hata madirisha hamna. Umepiga magoti, unaendelea na maombi, unakuta ng'ombe wameingia pale. Unasikia tu, unafikiri pepo limetokea, kumbe ng'ombe ameona mlango uko wazi kaingia hapa. Nikasema Mungu, siku ukinipatia kanisa zuri lenye umeme, hapo hata umeme hakuna, lenye hiki na hivi, nakwambia nitakuwa nashinda kanisani. Na kweli Mungu aliyasikia maombi yangu. Kipindi hicho nilikuwa mdogo sana. Amenipa kanisa zuri lina tiles. Na nakaa hapo hapo sasa kanisani. Bwana asifiwe. Mpaka watu wananiuliza, hivi unalalaga saa ngapi? Maana saa 6 bado naomba na watu. Saa 9 nimeamka, kazi inaendelea. Niliomba na Mungu akanipa. Sasa wewe ukipewa unadeka, unaanza kulinga, unanata. Nakwambia kitachukuliwa hicho, uanze kurudi kule kule. Sasa mimi nakifanyia kazi na akinipi uvivu kuzunguka eti nisirudi kule kwenye mavumbi. Tulikuwa kukatiti pale kanisa ni vumbi. Bado tukafanya kazi ya Mungu. Tulienda kule Unga Limited, kanisa lingine ni mbao tupu, lakini watu wamekomaa wanampenda Mungu, tukaenda nako kule. Bwana asifiwe. Sasa kule Intel nimeambiwa kanisa ni mabati matupu, nako tunaenda tu, hatuangalii. Lakini sasa wewe umependelewa hapa unakoroma nyumbani tu. Jamani, Chukueni hizi fursa. Au mchungaji unakataza watu kukesha? Wanaendaga wapi hawa? Ngoja nitafuatilia. Haleluya. Hapa ni mahali Mungu anapatikana. Jiamulie tuwe mwenyewe kufanya, kuwa na kiu kukaa nyumbani mwa Mungu na kufanya kile Mungu anakusukuma kufanya. Bwana asifiwe. Jamani, fanyeni kazi ya Mungu hapa. Nimemwona baba mmoja ndio anahangaika hapa. Ndio anahangaika hapa. Hata usafi amefanya yeye hapa jana. Mwenyekiti wa mama yuko hapa. Basi basi basi, kesi imeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Turudi nyumbani. Kwa sababu pilau ilinoga kule kwenye sherehe, ndio tunahamia huko huko. Turudi nyumbani. Hapa ndio kwetu. Hapa ndipo chanzo cha neema. Hapa ndipo kisima kinapoanzia. Ndio maana serikali huwa inalinda sana vyanzo. Bwana asifiwe. Vyanzo ni muhimu sana. Hata kama mto unabubujika mpaka kule, msilinge na huo mto, lakini chanzo lazima kitunzwe. Bwana asifiwe. Mahali ambapo mto unaanzia ni pa muhimu sana. Na hawa watu usiwadharau. Bwana asifiwe. Hawa wazee hata kama hana pointi madhabahuni, lakini mpe heshima yake. Ukiona pale Kaloleni majina yanayosikika tu ni Akio, Asajile, Akio, shuhuda zote wanataja hivyo. Lakini kuna mzee mmoja mpole tu, mtaratibu tu, ametulia kimya tu. Hata kuongea hawezi, hata akasema fire fire kama tunavyosema sisi. Lakini ndiye anayetulea. Tunamheshimu. Mahali nikizidi anaambia njoo pale uliongeaje? Lakini kuna vichwa siku hizi havitaki baba, havitaki nani, vinakatiza tu huko. Nasema wazazi ni wa muhimu, hata kama elimu yao ni ndogo kuliko sisi. Nimetoka Marekani, maelimu yangu kibao kichwani kwangu, lakini nimetulia kwa baba yangu. Bwana asifiwe. Baba yangu wa kwanza aliyenituma Marekani nimekuta ameshapumzika, lakini yuko baba aliyeachiwa nyumba. Bwana asifiwe. Pale nikatulia kwake, nampa maono nilionayo. Baba, sifanyi kwa hila, chochote ninachokifanya ninamweleza, hata kwamba niko hapa anajua. Bwana asifiwe. Unajua wazazi wakati mwingine wanakuwa alisota huko, ameacha na viwanja vingine, anakuambia mwanangu, kuliko uanze kwa shida, chukua basi na kiwanja hiki ujengee nyumba hapo, si umepata lift? Sasa wengi wanaluka kwa baba, wanaanza kwa ugumu sana na utamaliza vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama wazazi wetu ni wakorofi, hata kama hawaelewi, lakini jitahidi. Bwana asifiwe, kwenda nao vizuri. Wanaturekebisha mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa jinsi kanisa linavyozidi kuongezeka. Kwa kweli nimebarikiwa sana. Haleluya. Haleluya. Hali tuliyoikuta mara ya kwanza haikuwa hivi. Lakini sasa naona maongezeko makubwa na naamini mtaendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Pia msisahau majukumu yenu kanisani. Usinione mimi nikiwa kwenye kwaya nacheza, huwezi ukaelewa ninaongoza kipindi au ninaimbisha au naimba, vyote ninaviweza. Kwa hiyo popote panapo kwaya nipo. Na wewe ndani ya kanisa, hebu jaribu kujiweka kila mahali. Usibaki kuwa mkosoaji tu wa kusema hiki hakijafanyika, hili mbona aliendi hivi, leo viti vimekaaje, mbona kanisa pana vumbi, mbona. Fanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu na Mungu anakuona. Kila mtu atatoa hesabu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nilipoona pale Kaloleni tumebanana sana, nikasema huko nje kuna watu wanahitaji injili. Bwana asifiwe. Kuliko baki tunapasha benchi, nisema tu haleluya, amen. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Kuna watu natokaga nao hapo, tukienda timu utakuta hawajawahi fanyaga chochote, lakini tukifika huko mtaani, Nao ni wenyeji, kwani nani ananijua kwamba sijui kukemea pepo? Narudia na mimi, toka, achia. He, kumbe na mimi ninaweza. Pepo limetoka, nimekemea. Tayari huyo mtu anapanda grade nyingine. Lakini ukibaki tu kila siku wewe ni wa kuonekaniwa tu, ni wa kuonekaniwa tu. Inafika mahali unaanza kudumaa. Maana Mungu atoagi nguvu kwa ajili ya watu waliopaki. Anatoa nguvu kwa ajili ya watu wanaokwenda. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya watu wanaoenda ndio wanafuatwa na baraka. Baraka zinakufuata. Ukienda mahali zenyewe zinakufuatilia nyuma. Bwana asifiwe. Na kipindi hiki tulikuwa tunajifunza somo ambalo nilipewa, ilikuwa ni vizuizi, kuondoa vizuizi vya mafanikio yetu. Bwana asifiwe. Mafanikio yetu yapo, lakini kuna vitu vinazuia, na wengi wamekwama, wako pale pale kwa sababu tu hawajui kilichowazuia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kitu cha kwanza tuliangalia ya kwamba mafanikio yetu yanaanzia rohoni. Unapovuruga kwenye ulimwengu wa roho, sahau kwamba mafanikio yako utayaona. Ulimwengu wa roho utakuelekeza wapi pa kusali. Ulimwengu wa roho utakuelekeza yupi ni baba yako wa kiroho. Ulimwengu wa roho utakuelekeza nani ufanye naye kazi. Ulimwengu wa roho utakuelekeza wapi unatakiwa ukae. Jana alikuja mama mmoja hapa akaniambia, mtumishi, mimi sisali hapa kanisani, na siku zote huwa nahudhuriaga mahali fulani, lakini usiku Mungu ameniambia nenda pale kanisani ndipo utapata majibu yake. Haleluya. Unaona, amekuja hapa amepewa maelekezo. Mungu anaelekeza rohoni. Sasa usipomsikiliza Mungu rohoni, utafuata mkumbo. Utafuata wengi wanaenda wapi, ukawakimbilia huko. Hutapata majibu yako. Sikuzuii, nenda uendako, nenda kokote kule. Lakini sikilizia ndani, Mungu anakuelekeza wapi. Fuata kanuni za Mungu, sio kama sisi tunavyoona. Rafiki yangu mmoja kutoka Kenya akamkuta kijana mmoja ni msomi, lakini akamwambia unasali wapi? Akamwambia ni huko sijui kuna kijiji fulani huko ndani ndani. Akamwambia wewe utasalije huko? Mungu akiwa anataka kuletea majibu atakukuta saa ngapi huko? Mungu akitaka kuleta majibu huwa anaanzia hapa Kaloleni, maana pako mjini mjini, ndio anaanza kwenda Ngulelo, unashuka. Sasa unamchelewesha Mungu. Sasa huyu ameangalia kibinadamu. Unaweza ukafikiri ukiwa mahali fulani ndipo ambapo unaweza ukapokea majibu yako haraka. Mimi kimaisha nikiwa nimeenda Mbeya kwa wazazi wangu, yani kule nilikuwa na kibali cha hatari. Yani kila ninakachokifanya kinafanikiwa sana. Lakini nikikaa Arusha mambo yalikuwa yanakuwa magumu kweli. Yani hayaendi. Nasota kweli kweli. Ni kibinadamu nilikuwa naona kule ndiko kwenye mafanikio yangu. Lakini Roho Mtakatifu aliniambia kutoka mahali hapa ndipo nitakutumia kwenda huku na huku kuhubiri Injili. Hiyo ilinisumbua. Roho Mtakatifu anasema hapa, lakini hali halisi inaniambia kule. Nashukuru Mungu alinilazimisha kutii. Unajua Mungu wakati mwingine akikuona ni kwamba tu nia unayo, lakini tu ni kwamba mazingira yanakulazimisha. Basi akanipa kamtego fulani. Wakati nimeenda Mbeya mambo yamekaa vizuri. Rafiki yangu mmoja akanipigia simu, I say kuna dili huko Arusha imetiki, iko vizuri.
Wakati mimi kule kimechanganyia, nina mambo nataka kuyafanya. Yaani kuna kazi, mshahara ni kuanzia milioni 1. Njoo chapu. Na hiyo kazi ni wewe mwenyewe unaijua tu. Kucheki. Nikasema hapa acha tu. Huku hizi shughuli nitakuwa natuma hela tu ziendelee. Kumbe Mungu ameniwekea kamtego kangu. Kuna maeneo unaingia ni Mungu amekulengeshea upite pale. Ndio maana tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Haijalishi limekuja kwa staili gani. Basi nikarudi. Nilipofika hapa, nimefika naanza kumpigia simu yule mtu aliyeniita. Nakuta tu kuna kadada kaniambia namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Mawe kadada, huyu yule mtu ni wa muhimu sana, ninamhitaji, nimesafiri kwa ajili yake. Namba unayopiga kwa sasa haipatikani, tafadhali jaribu baadaye. Nikipiga baadaye haipatikani. Lazima ye Mungu, nimenaswa. Ikabidi nisikie sauti ya Mungu sasa. Hasira zote namalizia kanisani. Nilipojikita kanisani, Mungu akasema hapa ndio nilipokuwa nakutafutia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haukupita hata mwaka, ndipo Mzee Merisheki akatangaza wale wanaotaka kwenda Marekani na nafasi za kwenda huko. Tukawemo. Ghafla nikarushwa kule. Lakini ningekuwa kule Mbeya hilo tangazo nisingelisikia kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anakupeleka mahali. Ndio maana ni vizuri sana ukaangalia rohoni unajisikiaje. Usiangalie napata maslahi kiasi gani. Hapo Mungu alipotaka ukae pana umuhimu sana. Kwa hiyo mafanikio yetu yako rohoni. Chochote kinapotokea ingia rohoni. Mungu, unataka nikae wapi? Unataka nifanye nini? Kwenye biashara, kwa watoto wako. Kuna vitu Mungu ataanza kukufunulia. Bwana asifiwe. Tukaona pia kuna bidii inahitajika ili kuondoa hivyo vizuizi. Usilalamike. Tulisoma kitabu cha Hagai mlango wa 2 mstari mpaka wa 3 mpaka wa 9. Mungu akijieleza kwamba fedha ni mali yake, dhahabu sio za mafrimason. Nasema Tanzanite hawakuchaguliwa watu mpaka waue wenzao ndio zipatikane, lakini ni hazina zilizofichwa sirini ambazo Mungu amekuwekea mimi na wewe, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinazuia. Kwa hiyo inahitajika bidii. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana asifiwe. Tukaangalia pia kujua wakati wako wa baraka. Kuna kipindi ambacho Mungu ameweka vipindi mbalimbali katika maisha yako. Tuliona jinsi ya kukaa mbele za Bwana, kuvisoma vitabu, kutulia. Mungu anapokuambia no, kuna mtu anakuchelewesha. Mwingine atakuletea ndoto. Unakuta mwingine yani huwa anatembea safari hiyo hainaga mwisho. Kuna watu wana ndoto hizo. Yani ana safari moja kila siku. Ndoto mpaka inaisha, hiyo safari inaendelea. Akiota tena hiyo safari inaendelea. Wana wa Israeli walisema mlima huu tumezunguka yatosha. Bwana asifiwe. Ni kwamba umewekewa limit, unazunguka pale pale. Ni safari ambayo haina mwelekeo. Kuna watu wamekuzuia, wamekuwekea mipaka. Mwingine anaota yuko kijijini, amekaa kule. Kila akikumbuka. Sasa sio uanze kusema wamenikumbuka kijijini, ngoja nikamsalimie, niwapigie angalau simu. Wewe ingia rohoni ujue ni nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Alafu tukaangalia pia silaha, hiyo ni jana. Bwana asifiwe. Tunazotakiwa kuzivaa. Hii vita ina silaha zake katika ulimwengu wa roho. Hao wanaokuzuia nao wameshika silaha, wanapambana na wewe kuhakikisha huvuki hapo unapokwenda. Sasa wakati na tafakari haya, nikaja kukuta kwamba kanisa lipo kwenye wakati mgumu sana, na Mungu anatamani kila mmoja afunguliwe macho yake. Haya yalikuwa ni maombi ya Paulo wa Efeso mlango wa kwanza.
Leo nitaelezea tu umuhimu wa kupata ufunuo, umuhimu wa macho yako kufunguliwa. Bwana asifiwe. Unajua, ukiona umuhimu wa jambo uko tayari kufanya maamuzi magumu ili upate hicho kitu. Yesu akasema kuupata ufalme wa Mungu ni sawasawa na mtu ambaye ameonyeshwa kiploti, akaambiwa kwenye ploti hii pana lulu hapa, pana dhahabu. Yuko tayari auze vyote apate lile eneo ili apokee kitu pale. Bwana asifiwe. Waefeso 1:15 mpaka 18. Waefeso mlango wa kwanza. Haleluya. Mlango wa kwanza mstari wa 15. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe. Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hicho ndicho kitu unachotakiwa kuomba kwa ajili ya kanisa. Kuomba kwamba Mungu akupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kila changamoto unayoipitia. Mungu akufunulie kwamba hapa ninapopita shida ni nini, hiki ninachokutana nacho tatizo ni nini, kwa nini haya mambo yako namna hii. Mungu akikufunulia namna hiyo, utakabiliana na tatizo kiroho. Bwana asifiwe. Wengi wanapita kwenye changamoto nyingi nzito, lakini hawana ufunuo kwamba ni kwa sababu gani. Umepata mashauri huku, mwingine utakuta anasema nimezunguka kila mahali, nimeenda huku na kule nikitafuta suluhisho ya hili jambo, sijui ni nini kinaendelea. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimesimama kukuzuia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha tuliyo nayo. Huyu anasema maombi yake, Mungu nipe ufunuo. Mara nyingi tunakemea, tunafanya kulingana na akili zetu, lakini kumbe Mungu anataka utulie mbele zake, useme ni kwa nini hali hii imetokea? Nini kimesababisha hali hii ninayopitia? Kuna jambo gani liko hapa? Na nakwambia Mungu kuongea na wewe ni rahisi sana. Na nikwambie kwa uhakika anaongeaga na wewe kila siku, mara kwa mara anakufunulia. Lakini shida ni kwamba watu wamekuwa busy. Watu hawajapata muda wa kutulia mbele za Mungu. Isaya 42 anasema hayo maneno. Bwana asifiwe. Isaya 42. Nakupa vitu vya muhimu ili hata kwenye maombi yako ujue kipi cha kukiombea. Isaya 42 mstari wa 18 mpaka 22. Neno linasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Bwana asifiwe. Hapa hakuwa anaongea na viziwi, alikuwa anaongea na viziwi wa rohoni ambao hawasikii kinachoendelea rohoni, na vipofu ambao hawaoni, hawana maono, hawajui mwelekeo wao. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana asifiwe. Huu upofu uko namna gani? Si kwamba Mungu hakuonyeshi. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Huchukui na kuweka moyoni kwamba hii ndoto niliyoiona ina maana gani?
Hiki kitu ambacho nimekiona kinamaanisha nini? Sasa wengi wameponzwa. Kuna kanisa fulani hapo ya manabii feki, anawaambia nikiwepo nabii, mimi kama nabii, Roho Mtakatifu hahitajiki hapa. Mimi ndio nitakufunulia mambo, mimi ndio nitakuonekania. Kwa hiyo watu akili zao zote wamelenga kwamba kuna mtu maalum aliyechaguliwa kutoka mbinguni special kwa ajili ya kuona mambo yako. Kwa hiyo kila siku anaomba mwingine aone. Lakini Mungu alichokikusudia ni kuongea na mtu kibinafsi. Aliongea na Samueli japokuwa alikuwa ni mtoto. Kuona uwezi ukajifunza siku moja tu. Kuna wakati utaona vitakuchanganya. Ama leo mtoto wangu anakuja, baba, nimeona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unaona? Ninamfundisha kuendelea kuona, nikamwambia hebu tuombee. Aliona kama ajali hiki na hiki kimetokea, vitu vikapasuka, tukaanza tukashikana mikono. Tukaanza tunakemea roho ya ajali, tukaomba tukaomba. Hiyo inamkuza hatua kwa hatua. Lakini uende wako watumishi, toka na mandoto yako hapa. Msituletee mandoto ndoto. Mtumishi, nimeona nyoka madhabahuni. Usiletee ujinga hapa. Hii madhabahu haiwezi kuwa na nyoka. Unamwambia, mwanangu njoo. Inawezekana nyoka amepita hapa. Si unajua shetani anapitaga, njoo tuue nyoka sasa. Mnakemea kwa pamoja. Huyu anayekuambia ondoka na mandoto ndoto yako ana matatizo. Ulimwengu wa roho unaanza kujizoeza taratibu. Unakiona kitu unaanza kuzingatia. Kwa nini Mungu amenionyesha kitu hiki? Kwa nini nimeona jambo hili? Unapata muda wa kulitafakari. Unaliingiza moyoni, unaanza kulitafakari. Wakati huo huo ukiwa na maono ni vizuri ujue Mungu anasema nini. Maana kuna maono mengine yanakuja ndio yanakutisha. Anabaki mtu anatetemeka mchana kutu. Anachanganyikiwa. Hawezi hata kusafiri kwa sababu ameonyeshwa kuna ajali. Ujue tuna mamlaka. Maono tunayoyaona yanatuonyesha adui anapanga kitu gani, adui anafanya mbinu gani, ili tuelewe mahali gani pa kuombea. Hakuna kitu kibaya kuomba maombi ambayo wala hakuna ajali yoyote, umekalilishwa tu kukemea roho ya mauti. Nani amekwambia kuna mauti mbele? Usiende na maombi ya kukalili, lakini nenda na maombi ya ufunuo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akikufunulia fanya hivi, fanya. Mungu akikuelekeza jambo hili, fanya. Alafu kisha fanya. Yesu alituambiaje? Mkiwaambia mlima huu ng'oka, katupwe baharini, na msiwe na shaka, itatokea kwenu. Ni milima gani? Ni vitu Mungu amekuonyesha kuna hatari fulani, kuna jambo, au umepata taarifa kamili imekuja, Bwana, hali iko hivi na hivi, biashara yako iko hivi na hivi, ule mzigo uliouleta na kuambia kimekwenda hivi na hivi. Ingia kwenye maombi, shughulikia tatizo lako, amini ya kwamba Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Mungu anacholalamika hapa ni kwamba unaona mambo mengi, sio kwamba huoni. Anasema lakini huyatii moyoni, masikio yake yako wazi lakini hasikii. Kumbe unasikia, kumbe unaona, lakini huzingatii, hufuatilii. Na wengine ndio wamefungwa kabisa. Muulize, wewe unaota ndoto? Wala hata. Mwingine anasema ninaota lakini sizikumbuki. Mwingine anasema ninaota lakini vinakuja vipande vipande vimekatika. Ujue kuna virus wameshaingia. Shetani hapendi ugundue siri zake. Shetani hapendi ujue hila zake. Kwa hiyo ndio maana kanisa tuombe, tuwe na macho. Anza jiombee wewe mwenyewe. Kuja ombea kanisa liwe na macho. Watu wanaburuzwa vitu vya ajabu. Kitu ninachoshangaa, unakuta watu wanaangalia wingi wa watu jinsi walivyo, wakifikiri Pale lipo kusudi la Mungu. Nikikwambia vitu ambavyo vituko nakutana navyo nikiwa nawaombea watu mmoja mmoja, huwa mpaka nasema Mungu wangu, sijui nisimame nipaze sauti niseme jamani, sikieni, kuna hili na hili na hili na hili hapo. Lakini Yesu mwenyewe akasema mtawatambua kwa matunda yao. Tufike mahali tuombe Mungu, nifungue macho yangu nione, nifungue macho yangu nione yupi ni mtu sahihi wa kuishi naye, yupi ni mtu sahihi wa kumwendea kwa ajili ya ushauri wangu, yupi ni mtu sahihi wa kukaa naye. Wengi wamevurugikiwa maisha yao. Usiangalie ile miujiza ya siku mbili tatu, itakupeleka mahali utagonga ukuta, utakuta mbele huoni ramani. Shetani ana vitu vya kutamanisha sana kwa muda mfupi, lakini Mungu anataka mahusiano yako na yeye. Siku zote angalia kiwango chako cha kiroho kimekwendaje juu. Bwana asifiwe. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake. 42 mstari wa 21. Kuitukuza sheria na kuiadhimisha, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamekuwa mawindo. Jana nilipotoka hapa, akaja dada mmoja amemwagiwa sana mafuta na kunywa maji sana. Wakati nakemea nikakuta Subiani anatokeza hapa. Ambia mimi ni Subiani. Wewe vipi unanichoma kiasi hiki huku ndani? Mimi nimezoea kunyweshwa mafuta na maji, alafu ndio natulia. Nikitulia, nikiona yale mafuta yamekwisha, natibua tena, namvuruga. Nikimvuruga wananiletea tena mafuta. Nikakuta kachupa kama mafuta. Najua sio ya kunywa haya, ni ya kulainishia vyombo vya spika. Tuachane na kung'ang'ana na mafuta na maji. Bwana asifiwe. Vimepoteza wengi. Hujui ni roho gani ziko huko. Vitu ninavyokutana navyo utaogopa. Na watu wengine unamuombea leo amesimama, lakini akishatumia hivyo vitu tayari amesharudi kule. Wanakudanganya, wanaongea vitu vingi. Bebeni udongo, kumbe neema yote ya kwenye ardhi yako unampelekea yeye. Wanaongea, utaona siku mbili tatu vituko vinatokea hapo, sema Bwana amenionekania. Amekuonekania, umeshafilisiwa. Nipe muda. Baada ya muda kadhaa utashangaa vitu vinavyoharibika hapo. Usikurupukie haya mambo. Unajua mafuta ya upako yaliko? Hebu nikuonyeshe. Waraka wa Yohana 2:27. Au alisemaje ili andiko huko na kwenda? Atakufungulia Agano la Kale. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Nikuonyeshe mafuta ya upako yako wapi. Au leo kila mmoja nitampa. Haleluya. Watu wananitolea macho, fungua pochi yako kama kapo hapo katupe haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 27. Haleluya. Hebu ni tuanzie 25. Bwana asifiwe. Anasema, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidi, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari ya watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake. Mafuta yale ambayo mmeyapata kwake yanakaa ndani yenu. Mafuta yamepatikana kutoka kwa nani? Roho Mtakatifu. Yesu ndiye anayetoa mafuta. Anasema yanakaa ndani yenu, Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Sio tusiende kujifunza, hamna haja ya mtu kuwafundisha. Nini sasa kitakufundisha? Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Unayo mafuta ndani yako yanayokufundisha. Watu wafundishwa mengi siku hizi, mpaka kwenye TV wamejaa. Mwingine anaunganisha kikeki chake kwenye TV. Na wajua, chukua keki yako, sio lazima uje ununue, unganisha hapo kwenye TV. Unakijua unachokiunganisha hapo. Kuna mmoja aliunganisha kikeki pale, ila amekitafuna tu, hakuta mkono mzima huu umepooza. Alikuja pale, niambia mtumishi, kuna keki niliing'ata tu kidogo, ilikuwa imeunganishwa kwenye TV. Kumuombea pale pale. Alikuja kwenye madhabahu zetu. Sasa tungefanyaje? Mimi ni fulani dash dash wa mahali dash dash. Akaanza kujieleza pale. Lipua kuondoka, mkono ukakaa sawa. Mwingine alikuwa anaangalia TV, kuhani mmoja anavaaga majohojoho fulani. Wewe unamfahamu. Siku hizi wanapitia huko huko kwenye vingamuzi. Wanatoaga mara sijui panya imetokea hivi, mara hiki kimeni, mara hivi. Haya, huyu akaona nyoka anatoka ndani ya mtu. Wakati amekazana anatoa macho, anamshangaa yule nyoka. Ghafla akaanza kujihisi kama nyoka yuko ndani yake. Kutoka kwenye TV, ghafla akashangaa hofu imemkamata. Asubuhi asubuhi pale Morning Glory anakuja ananiambia, mtumishi, jana nilikuwa naangalia TV, lakini naona kama kuna kitu fulani kimebadili hali ya hewa huko ndani. Kwanza kumuombea, nakuta huyu si alikuwa ananiangalia mimi. Kwa kutumia mitandao nina uwezo. Nikamwambia sasa walikuwa wanaangalia na mume wake. Kwa nini uliingia kwa mwanamke? Tukasema tunaangalia wenye imani dhaifu dhaifu, tunatumbukia huko. Kwa hiyo tupo kwenye nyakati za hatari sana, ambayo yani iwe hata ukikutana tu na mtu, Roho Mtakatifu akwambie huko ndani, hapana, huyu sio sahihi, hili jambo linaelekea huko. Ni nyakati za mwisho, huwezi kuzizuia. Yesu mwenyewe alisema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, watatokea manabii wengi wa uongo. Lakini Mungu anasema hapa tunayo mafuta ndani yetu, yanatufundisha, yanatuelekeza. Kama kitu hujakielewa, anza kumuuliza Roho Mtakatifu, nifundishe nini maana yake hii kitu, kwa nini iseme hivi, kwa nini hali ikae namna hii. Alikuja baba mmoja ananiambia, mtumishi, mimi nataka nijue kwa nini nimeomba maombi na kuomba na kuomba, lakini hali yangu bado ni mbaya namna hii. Nimechoka kupiga kuelekea huku wakati adui yuko upande huu. Nimechoka. Akaanza kulalamika pale. Na mimi nikasema, wewe umefikiria vizuri kuliko kesho. Sijui ni siku ya kufanya nini. Kesho kutwa ni siku ya kufanya nini. Wiki hili ni wiki sijui ya kwenda wapi. Hiki utapelekwa, unakuta maisha yanazunguka pale pale. Yanazunguka pale pale. Huu ni mwaka wa nani hii? Huu ni hiki cha nani hii? Yaani unakuta lakini bado unapiga mark time pale. Ukitathmini kilichotokea kwenye mwaka ni sifuri. Huyo baba akasema hapana. Mimi leo nimekuja hapa mtumishi. Inatosha. Akajieleza pale. Na mimi nikaona maelezo yake ni sahihi. Tukaanza kumuita Mungu pale. Saa hiyo hiyo nikakuta mtu amechange. Anaanza kusema sasa kwenye ulimwengu wa roho.
Kaambiwa na wenzetu, jamani, mlango uko wazi kabisa huku. Tayari hapa mama mtoa kibali amenyang'anya kibali. Nyingi za kukufunulia chanzo cha tatizo lako. Na vingine unaweza ukaviona rohoni usivielewe. Nenda kwa baba wa kiroho, wapo ambaye anaweza akakuelewa kama Eli. Ingawa wapo wengine nao hawaelewi, wanaweza rudi kalale huko. Unarudi unalala, sauti ile inarudi tena. Baba, nimesikia tena. Ah, wewe ni mandoto yako, rudi tena. Baba, nimesikia tena. Ah, anaanza kukumbuka enzi zake wakati anachumbia. Walikuwa wanafunga mlimani, Mungu anasema naye. Aha, nenda. Sasa hivi ukilala, sema sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana asifiwe. Sasa Samueli tayari akaanza kusikia sauti ya Mungu. Hatusikii tena kwamba alirudi tena kwa Eli pale, kakamata chaneli sasa. Mungu anaongea naye, Mungu anampa mafunuo. Kwa hiyo ili kupata macho ya rohoni inahitaji mazoezi. Bwana asifiwe. Jizoeze. Kuna kitu utakiona leo, ukiona kimekwama, kimegonga ukuta, isiseme sasa huyu Mungu ananilostisha kila siku. Rudi mwambie, hivi nilikosea wapi Bwana? Jifunze, endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Mungu atakutumia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Mungu anatamani watu waone. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Iko siri katika kuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nina timu kubwa ya watu ambao tunatumika pamoja nao. Huwa napenda kuwasikiliza. Ingawa wakati mwingine wanaonaga maluelue, lakini hata maluelue huwa nayasikiliza. Tunaanza kudiscuss pamoja. Unamtia moyo ili na siku nyingine aone vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Aendelee kuona, aendelee kuona. Na hii karama shetani anaichukia sana, maana inaona siri zake. Shetani anatamani uende tu upambane tu kipofu kipofu, huoni chochote. Hapo ndio anapenda. Lakini ukiwa unaona rohoni anakasirika sana. Na ndio maana ukishaanza kueleza ndoto ndoto, maono maono, jipange kwa vita, maana utalipuliwa. Wengi wanapita kwenye hali ngumu kwa sababu ya karama ambazo wanazibeba. Kwa hiyo endelea kuomba Mungu akusaidie kufunguka macho yako, badala ya kuendelea kuomba hivyo unavyoviomba. Mungu akikurudishia macho yako rohoni, uanze kuona maono, uanze kujua ni nini ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yangu, itakusaidia sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 18. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 18. Neno linasema, Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kumbe mwili na damu una mafunuo yake. Unaweza ukafunuliwa kwa mwili na damu. Ukamwona Stella pale na simu yake nzuri, mwili na damu zinaanza kukufunulia, mwambia naguswa, hii utoe iwe ya kwangu. Hizo ni mwili na damu, ni tamaa zako mwenyewe. Na Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu ya tamaa zenu wenyewe. Lakini ukipata kwenye ufunuo, hata unapoomba, kwa sababu ni Mungu amelianzisha, majibu yake utayaona. Kwa hiyo hata kuomba maombi, usikalilishwe maombi ya kuomba. Pata ufunuo, leta iwe ajenda ya maombi. Bwana asifiwe. Hapa Petro waliulizwa swali na Yesu akawaambia, ufunuo huu haukupata kwa damu na nyama, ni Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa nafundisha somo moja pale kanisani juu ya maombi. Uwe na muda wa kukaa kimya. Huo wa kukaa kimya ndipo Mungu huwa analeta mafunuo. Sio ukae kimya ukiwaza shida zako. Kaa kimya ukitafakari neno la Mungu. Maana hata watu wa yoga, kuna dini inaitwa yoga, wanajua kukaa kimya. Yaani anakaa kimya hivi, alafu anaona yuko China, anaona yuko Japan, anaona yuko. Sasa ukiwaza kinamna hiyo utapelekwa Japan ufikiri uko mbinguni. Kwa hiyo tafakari neno la Mungu. Lile neno la Mungu unapoanza kulitafakari linaanza kukupa maono fulani ndani yako. Na Yesu hapa anatuambia, nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitashinda. Ni mlango upi? Ni mlango wa mafunuo, wa kufanya mambo kwa kufunuliwa. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Natamani kila mmoja aombe kwa ajili ya macho yake ya rohoni. Bwana asifiwe. Kila mmoja aombe kwa ajili ya macho yake ya rohoni. Na kuna watu wanagundua kwamba unacho kitu, wanachokifanya ni kuchukua wayatumie wao. Kwenye ulimwengu wa roho vinaweza vikachukuliwa, vinachukulika tu. Ni kama kamera hizi ulizo nazo. Sasa kuna watu wana utaalamu huo wa kuchukua. Leo tutawaambia warudishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ametupa hii neema kwa ajili ya kuvitumia kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Bwana asifiwe. Yes. Kuna jambo Mungu anataka kuonyesha. Habakuki aliangalia mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo, lakini akaamua kusema nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Kuona ni kitu cha muhimu sana. Na akaletewa ndoto, Mungu akamwambia andika.
Andika. Kuna vitu unaonyeshwa hata kama huvielewi.
Yes.
Andika. Ndicho kitu Mungu anachotaka. Leo tufanye maamuzi ya kusimama kwenye zamu yetu na kusimama kwenye mnara, mahali ambapo Mungu ametuweka kulinda. Yes. Hallelujah.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Yes.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama
It does.
kwenye mnara, oh, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, oh, nitasimama mbele za Bwana nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara. Haleluya. Oh, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara, nione mimi nimesimama kwenye zamu yangu, mimi nione lile atakalolitenda. Nitasimama mnara. Oh, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama nione lile atakalo, nione lile atakalo, mimi nione lile lile, Baba nione lile lile, oh nione lile, oh nione lile lile, mimi nione lile Bwana, nione lile Mungu, oh nione lile Baba, aha nione lile, aha nione lile, nione lile atakalo, oh nione lile.
Twende mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana akufungue macho yako ya rohoni. Umepita kwenye hilo jaribu kwa muda mrefu sana. Umekutana na hizo changamoto kwa muda mrefu sana. Na baada ya ibada hapa nitakuwa na muda wa kukaa na mtu mmoja mmoja. Kama kuna maono, kama kuna mambo umeyaona, hujui, hupati tafsiri yake, huelewi ni nini unachokuambia, Mungu anasema na wewe, tutakaa tuombe pamoja. Lakini kitu kibaya ni kutoona chochote. Kitu kibaya ni kunyang'anywa macho yako. Unakutana na mambo kwa ghafla, yanatokea tu. Na Mungu amesema hatafanya jambo asiwaambie watumishi wake. Katika changamoto yoyote unayopitia, Mungu lazima aseme kitu. Anamwangalia Ibrahimu, anamwambia hivi, kuna jambo nataka nilifanye. Kweli nimwache Ibrahimu rafiki yangu nisimwambie? Wewe ni rafiki wa Mungu. Mungu anatamani akushirikishe mambo yote. Mungu anatamani akuonyeshe nani wanaosababisha uendelee kupiga mark time. Mungu anatamani akuambie, lakini anasema kila nikiongea huyazingatii moyoni mwako. Leo twende mbele za Bwana.
Omba rehema kwa Mungu, chochote ulichopuuzia. Alafu lazima uwepo mahali ambapo Mungu anataka uwepo. Kuna mazingira Mungu anataka uwepo, ukiondoka hapo hawezi kusema na wewe. Mungu hakuongea na Ibrahim wakati yuko na Lutu, mpaka alipotoka kwa Lutu akaja akawa yuko peke yake, wameachana na Lutu. Mungu ndio akaanza kumwambia ona, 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 ona miliki zako, ona baraka zako, ona kuna mahali Mungu anataka uwepo. Nakwambia nikitokaga pale Kaloleni, nikiwaambia naenda mahali fulani, nikifika hilo eneo kuna vitu Mungu anaanza kunionyesha vya ajabu sana. Ninaanza kuona. Kuna mama mmoja alitoka Uingereza, alitufuata hapo Kaloleni, anaitwa Esther. Alikuja toka kule, ana mateso, alikuja kuombewa, alitafuta mpaka akaja pale. Amefika pale, alipofika Mungu akaanza kumuonyesha vitu alivyomuitia. Mungu akaanza kumuonyesha. Kwa hiyo kuna wakati Mungu atakwambia ondoka hapa, nenda. Usianze kumuuliza kwa nini niende pale. Utakapofika pale mahali, Mungu ataanza kukufunulia. Kuna wengine wataambiwa nenda leo kanisani, kakeshe pale mpaka asubuhi. Utakapofika hapa kanisani, kuna vitu Mungu ataanza kukuonyesha. Kuna utii kwanza, ndipo Mungu anaanza kukufunulia mambo. Kuna vitu vingi Mungu amewaonyesha, lakini ile kukosa roho ya kukosa utii, kuisikia sauti ya kwanza ya Mungu. Ukitii sauti ya kwanza, Mungu anakupa ya pili. Ukitii ya pili, mwisho unaendelea hatua kwa hatua. Twende mbele za Bwana kumuomba Mungu kwa ajili ya jambo hili. Kama Paulo aliliombea kanisa zima, akasema nimesikia kwenu mambo mazuri yanaendelea, lakini namsihi Baba awape macho ya rohoni. Twende mbele za Bwana. Baba mtakatifu, Mungu uliyejaa rehema, Mungu wa baraka, Mungu mwenye uweza wote, nakusihi Bwana wa mabwana, fungua kanisa lako liwe na macho ya rohoni. Fungua kanisa lako lione, lione, lione. Rimanganoso tonomozata. Kama Petro alivyoona Baba, ukamwambia Petro, damu na nyama alikukufunulia haya. Damu na nyama ni elimu tunazopata shuleni, hazina majibu. Hospitalini wanatumia damu na nyama. Ndio maana wanachukua damu wanazipima kwenye microscope, wanatumia damu na nyama. Wengine hawaoni ugonjwa wote ndani yako, wanatumia damu na nyama. Lakini leo natamani tuingie katika ulimwengu wa roho. Nasema kuna vipimo vya rohoni vinavyojua visivyoonekana kwenye damu na nyama. Leo natamani hizo shida unazopitia, nasema ni Mungu pekee anayeweza kukufunulia yasiyoonekana kwa damu na nyama. Ni Mungu pekee anayeweza kukuonyesha hiyo mizimu inayotesa ukoo wako. Ni Mungu pekee anayejua maagano yaliyofanyika miaka 800 iliyopita kwenye huo ukoo wako. Ni Mungu pekee anayejua chanzo cha hiyo presha isiyokwisha. Ni Mungu pekee anayejua hiyo bawasiri ilitokea wapi. Ni Mungu pekee anayejua ugumu wa maisha unaopitia ulitokea wapi. Leo naachilia hiyo neema, nguvu za Roho Mtakatifu zipite, nguvu za Roho Mtakatifu zipite, nguvu za Roho Mtakatifu zipite, kufungua macho ya watu, kufungua macho ya watu wajue jinsi ya kuomba. Ni kweli umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, lakini jinsi ya kuwaona hao nyoka wako wapi ni shida. Jinsi ya kuwaona hao nyoka wako wapi, wanatumia hila, wanajua kujificha, wanakuja kimafumbo mafumbo. Leo Mungu akufungue macho uwaone hao nyoka ili ujue jinsi ya kuwakanyaga hao nge wanaotesa maisha yako, wanaotesa watoto wako, waonwe sasa ili tujue wapi pa kukanyaga. Ramakapaka sikito repepekisakata. Baba, fungua macho ya watoto wako. Baba, fungua macho ya watoto wako, wanakiu waone, wanakiu waone, wanakiu waone kwa jina la Yesu. Macho yaliyoibiwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Vipawa, karama za ndoto, karama za unabii zilizochukuliwa Kwa jina la Yesu zirejeshwe sasa. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Malaika, rejesha, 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 rejesha vilivyoibiwa, vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige, virudi. Nasema virudi, nasema virudi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rudisha, nasema rudisha kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha, rudisha. Anasema hapana asemaye rudisha. Watu wangu wametekwa, wameibiwa, wamewekwa kwenye mashimo, hawajijui, wanasota, wanateseka. Hakuna asemaye rudisha. Nasema leo amepatikana asemaye rudisha. Natamka kwa jina la Yesu, rudisha neema ya mtu, rudisha baraka za mtu.